Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hufika mbali zaidi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mwanamichezo mwenzetu, tuko na mwalimu wa mpira wa miguu Ramadhani Mbwaduke, anapatikana Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, tunahitaji atueleze na kutuambia kwamba juu ya stori ambazo zinaendelea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika, kumekuwa na tetesi kwa baadhi ya wachezaji kuhusishwa na timu kadha wa kadha zikiwemo za nje ya ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana ni Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora na MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tuambie kwa nini pia tetesi zimekuwa nyingi sana kwa Fiston Kalala Mayele? Nini hasa ambacho kinapelekea Mayele kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Young Africans?
Yes, ni kweli Bwana Cisco na watazamaji wako. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wa mabingwa wa soka wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga ambao wamekuwa wakitajwa tajwa wakihusishwa na uhamisho. Na kimsingi jambo hili ni la kawaida tu kwa wachezaji wanaofanya vizuri, hasa panapofikia mwishoni mwa msimu, basi huwa wanatajwa tajwa kuhusishwa na klabu nyingine, sio tu Tanzania, hata katika ligi nyingine duniani, ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, ligi kuu ya kule Misri, ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola, lakini hata katika ligi kuu za soka Ulaya huko England, Spain, Ujerumani, Italy, Ufaransa na kwingineko. Ni kawaida wachezaji msimu unapokamilika, na hasa wale walioonekana kufanya vizuri sana, basi huwa wanatajwa tajwa kwamba hasa hasa timu zile ambazo zinakuwa na ukwasi zaidi, kwamba huwa zinajihusisha katika kutaka huduma za wachezaji hawa ambao wanakuwa wamefanya vizuri. Sasa Mayele ni miongoni ambao wachezaji waliofanya vizuri katika msimu huu uliokamilika hivi karibuni, kwa maana kwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, kwa kukumbuka tu, Mayele alimaliza akiwa top scorer, ndiye mfungaji bora akiwa na mabao 17, yeye pamoja na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Lakini sio hilo tu, Mayele licha ya kufunga mabao 17, lakini alitoa pasi saidizi za mabao 4, Bwana Cisco na watazamaji wako. Sasa 4 ukijumlisha na 17, maana yake alishiriki mabao ya moja kwa moja 21. Mabao 21, wakati klabu yake ya Yanga mpaka inatoa ubingwa baada ya kukamilisha mechi 30 ilikuwa imefunga mabao 61. Sasa yeye amechangia mabao 21 ya moja kwa moja, kwa maana mabao aliyofunga mwenyewe na pasi saidizi za mabao 4. Ukiweka hapo katika kiwango cha ufanisi mchango wake kwenye mabao, unakuta hapo ni 21 chini na 61 mara 100, utakuta unapata takriban asilimia 34. Yaani asilimia 34 ya mabao yote waliofunga Yanga na kuwawezesha kuwa mabingwa, Mayele ameshiriki. Lakini sio hilo tu, Mayele amefunga mabao 17 na pasi saidizi za mabao 4 akiwa amecheza mechi 26 kati ya mechi 30 zote za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Yanga. Lakini katika hizo mechi 26 amecheza dakika 2019. Maana yake ni nini? Unapata kuna kitu kinaitwa minutes per goal, MPG. Yaani dakika ngapi sasa alitumia kufunga, kuzitumia katika kila bao analofunga. Utajikuta utachukua dakika 2019 ukigawanya kwa mabao 17 utapata 118.76. Ni kiwango cha juu cha kipimo hiki cha MPG, minutes per goals, kwa sababu hata mshindani wake ambao alimaliza wote kama wafungaji bora, namaanisha Saido Ntibazonkiza, yeye alifunga mabao 17 kwa pamoja. Mabao aliyoyafunga akiwa Geita Gold ambao ni 4 na mabao 13 aliyafunga akiwa Simba, mabao 17. MPG yake ilikuwa iko juu kwa sababu alicheza dakika 2034, ingawa alicheza mechi chache kuliko Mayele. Hapa watazamaji wako Bwana Cisco wanatakiwa elewe vizuri hapa kidogo. Mayele akicheza mechi nyingi, mechi 26, lakini dakika alizocheza ni 2019. Ntibazonkiza amecheza mechi pungufu ya 26, nadhani mechi 23, lakini dakika alizocheza ni 2034 kwa mimi nilivyofuatilia katika vyanzo vyangu mbalimbali, ambapo ukiweka sasa hiyo kitu inaitwa MPG utapata 119.65 ya Saido Ntibazonkiza. All in all ni kwamba Mayele hapa alionyesha kiwango bora kama ilivyokuwa kwa Saido Ntibazonkiza ambao wote kwa pamoja wamekuwa wafungaji bora.
Sasa mchezaji wa sifa hii si ajabu kuhusishwa na uhamisho. Lakini kote 9 10 ni aina ya uchezaji wa Mayele katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Ni kwamba yeye licha ya kwamba ni mfungaji, anapoonekana uwanjani, kwa wale wanaofuatilia mechi zinazoihusisha klabu yake ya Yanga, amekuwa na mambo mengi uwanjani. Sio tu ana sifa ya kuwa goal getter, mfungaji mzuri, lakini pia ana uthubutu wa kutosha wa kufanya majaribio ya kupiga mashuti kwa wapinzani sana tu. Lakini pia kuna kitu inaitwa shooting accuracy, yani kupiga mashuti yenye kulenga lango kwa kulinganisha na mashuti unaopiga yote kwa ujumla. Mayele ana zaidi ya 50% ya hicho kitu tunaita shooting accuracy, yani usahihi wa mashuti anayopiga kulenga lango. Sizungumzii mabao sasa hapa, nazungumzia usahihi wa mashuti kulenga lango. Lakini ni kwamba ameonekana katika mechi mbalimbali Mayele kwamba ana zile sifa, zile qualities tunasema sifa za mshambuliaji bora, kwa sababu licha ya uwezo wake wa kujua wapi pa kusimama ili afunge, lakini anafunga mabao ya aina tofauti kutoka mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kichwa, mabao ya mbinuko, zile acrobatic anaweza Mayele. Lakini pia ana kasi mno, amekuwa na kasi sana katika mechi za karibuni, ameonekana akithibitisha ubora huu. Lakini pia huwa ni unplayable wakati mwingine, tunasema ni ngumu kucheza naye kwa mabeki wa upinzani, kwa sababu huwa anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anarudi katikati, kiasi kwamba anawapa wakati mgumu mabeki wa timu pinzani kumkadiria kwamba sasa anakuwa wapi. Na hii ni sifa mojawapo ya mshambuliaji mzuri, wenyewe wanaita rotational movements. Zile movements za mchezaji kutoka upande mmoja kwenda mwingine akibadilishana wenzake ni muhimu sana katika kuwasumbua walinzi wa timu pinzani. Mayele yuko mzuri sana kwenye eneo hilo. Lakini pia uzuri wake mwingine, ana uwezo pia wa kudribble mipira kwa usahihi, na hili linathibitishwa na ushiriki wake pia katika michuano ya kimataifa. Kwa mfano kwenye kombe la shirikisho ambapo Yanga yeye kama ilivyo kwa wachezaji wengine msimu huu ndani ya kikosi cha Yanga alifanya kazi kubwa sana kuiwezesha ifike fainali ambayo walicheza dhidi ya USM Alger, wakapoteza fursa ya kubeba taji la kombe la shirikisho kwa sababu tu ya sheria, amini kanuni ya bao la ugenini. Kwa sababu kwa Mkapa kwenye mechi ya awali ya fainali kati ya mechi mbili dhidi ya USM Alger, Yanga walifungwa 2-1. Mechi ya ugenini katika mechi ya marudiano kule Algeria, Yanga wakashinda 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 2-2, lakini USM Alger wakawa mabingwa kwa sababu ya bao la ugenini. Wao walifunga mabao mengi wakiwa Tanzania wanapocheza na Yanga, kulinganisha na Yanga walivyoshinda walivyokwenda Algeria waliposhinda 1-0. Wale walifunga mabao 2-1. Kwa hiyo Yanga wakakosa ubingwa kwa kanuni tu. Lakini ni kwa Mayele, yeye kwa namna moja au nyingine ametoa mchango mkubwa sana kuifikisha Yanga katika fainali hiyo na kuweka rekodi kwa kuwa timu ya kwanza nchini kucheza fainali ya kombe la shirikisho CAF. Kumbuka hii michuano ya kombe la shirikisho ilianzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa michuano miwili iliyokuwa hapo awali ya kombe la CAF pamoja na kombe la washindi. Yaliunganishwa mwaka huo 2003 kwenda 2004, hatimaye ikaanzishwa hii michuano ya kombe la shirikisho. Hapo kabla Tanzania tulikuwa na timu zilikuwa zikifanya vizuri, baadhi yake ilikuwa ni pamoja na Simba ambayo mwaka 1993 ikiwa chini ya Mwalimu Kibadeni na wachezaji nyota wakati huo kama kina Edo Boy, Edward Chumila, kina Malota Soma Buljagla, kina Idi Selemani, Kibode, Minyigu. Huyu Idi Selemani wana sisi kuna watazamaji wako, jina lake ni babu yake naye ni, yani jina lake ni Idi Selemani Salum Mbwaduke. Mimi pia ni Ramadhani Idi Kibwana Mbwaduke, ni brother yangu kama ilivyokuwa kwa Madaraka Selemani Salum Mbwaduke. Alifanya vizuri sana Idi Selemani akiwa miongoni mwa viungo wa Simba wakati ule. Kina George Masatu, goalkeeper Mwameja, walifika fainali ya kombe la CAF. Lakini ilipoanzishwa kombe la shirikisho hakukuwa na timu Tanzania iliwahi kufika kwenye hii michuano mipya iliyoanza 2004 ya kombe la shirikisho. Lakini msimu huu wamefika kutokana na jitihada za Yanga nzima ikiwamo mchezaji wao huyu Fiston Kalala Mayele. Mchango wake ulikuwa moja kwa moja kwa sababu Mayele mpaka michuano inakamilika, Yanga akiwa amecheza mechi 12 kuanzia hatua ya makundi nazungumzia, Yanga alifunga mabao 17, Mayele alifunga mabao 7 na ndiye akawa mfungaji bora wa hiyo michuano. Kama alivyokuwa mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kuipa Yanga ubingwa wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho pia amekuwa mfungaji bora akiwa amefunga mabao 7 na kufuatiwa na kina Ranga Pinieli Chivaviro wa Marumo Gallants aliyemaliza akiwa na mabao 6.
Lakini Mayele sio tu mabao 7, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 3 kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi. Kwa lugha nyingine, ameshiriki Mayele mchango wa mabao 10 kati ya mabao 17 aliyofungwa na Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Hiyo kwa asilimia, bwana sisi kwa watazamaji wako wanapaswa kujua ni kwamba mabao 10 kati ya 17 unaweka 10 chini 17 unazidisha mara 100. Utaona hapo Mayele around mchango wake wa mabao kwa Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho ni asilimia 59. Sababu ni utakuta hapo ni asilimia 58.8, around asilimia 59. Hayo mabao, mchango wa mabao wa Mayele kwa Yanga mpaka kufika fainali. Lakini sio hilo tu. Cisco na watazamaji wako, nimekuwa nikizungumzia kuna kitu inaitwa small small details, vitaarifa vidogodogo vilivyojificha ili kuibua kujua kwenye ubora wa ziada ambao kwa juu juu unaweza usiuone. Mayele kwenye michuano kombe la shirikisho amecheza mechi zote kwanza za Yanga, mechi zote kwa maana 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali na finali. Yeye yuko na mchezaji mwingine mmoja tu ndani ya Yanga aliocheza mechi zote ambaye ni Mudathir Yahya Abbas. Lakini Mudathir Yahya Abbas dakika alizocheza ni 600 na. Kwa hiyo katika mechi hizo 12 amecheza dakika 1063 Mayele. Katika dakika hizo 1063 Mayele amefanikiwa kupiga mashuti 44 ambayo alimfanya yawe ndo mchezaji aliyepiga mashuti mengi kwenye michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kuliko wachezaji wote miongoni mwa timu 16 zilizoshiriki hatua hizo, yani kuanzia hatua ya makundi kombe la shirikisho mpaka fainali. Alipiga mashuti 44 Mayele, akawa kinara. Lakini sio hilo tu, Mayele akawa kinara pia wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Alipiga mashuti 23. Kwa hiyo hapa wa kuwapongeza ni makipa wa upinzani kwa sababu amepiga mashuti 23, mabao aliyofunga 7. Maana yake ni nini? Maana yake makipa wa upinzani kwa namna moja au nyingine walifanya kazi kubwa kuokoa mashuti yake, maana vinginevyo angefunga mabao mengi zaidi ya hayo 7 ambayo amemfanya awe top scorer. Mashuti 23 akawa top top kuliko wote kwa mashuti yanayolenga lango. Lakini sio hilo tu, Mayele akaweka rekodi nyingine kwenye michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Ndiye mchezaji aliyedribble, aliyekokota mpira kwa mafanikio mara nyingi zaidi kuliko wachezaji wote. Alikuwa amedribble, amekokota mpira mara 27 mara baada ya mechi zote kukamilika. Wakati walipomaliza tu mechi kwa Mkapa na kufungwa 2-1 dhidi ya USM Alger, alikuwa amedribble mara 23, yani amekokota mpira kwa mafanikio mara 23 na akawa ndiye kinara akiwa anafuatiwa na kuna mchezaji wa USM Alger anaitwa Khalid Busiliu ambaye alikuwa amekokota mpira mara 15. Lakini baada ya michuano kukamilika sasa, ina maana baada ya kucheza mechi ya pili ile ya marudiano, Mayele akaongeza kiwango kwa sababu akadribble tena akakokota mpira kwa mafanikio mechi walioshinda 1-0 mara 4 zaidi. Kwa hiyo ukijumlisha na mara 23 ni mara 27, akawa ndo top kuliko wachezaji wote kudribble, kukokota mpira kwa mafanikio. Huyo ndio Mayele. Lakini sio hilo. Ingawa anacheza namba 9 kwenye makaratasi anapangwa hivyo, lakini kucheza kwake upande wa kushoto, kulia, nyuma kumemwezesha pia awe pia mtoaji pasi. Amepiga pasi 135 Mayele katika mechi hizi 12, ingawa yeye ni center forward. Kwa mfano katika mechi ya mwisho dhidi ya USM Alger, Mayele, Mwalimu Nabi ambaye hivi sasa ameshamalizana na Yanga, lakini kwenye upangaji wake kikosi alimtumia Mayele kama silaha ya kuwavuruga walinzi wa timu pinzani ambao ni USM Alger. Alitumika kuwavuruga kina Adem Alilet yule nambari 21 mgongoni, kuwavuruga kina Zinedine Belaid yule ambaye mgongoni ni namba 4 na alikosa penalti siku ile, lakini pia na mabeki wengine kina Haitham Lusif pamoja na Saad Redwan pamoja na kiungo Osama Chita. Kivipi? Mwalimu Nabi alipanga tatu, kwa maana walinzi watatu wote ni wakati. Hapa tunazungumzia Dickson Job, katikati alikuwa Mwamnyeto, kushoto alikuwa Ibra Bacca katika walinzi wa nyuma watatu ambao wote kiasili ni walinzi wa kati. Mbele yao akaweka wachezaji wanne. Kushoto alikuwepo Lomalisa Mutambala, kulia alikuwepo Juma Shabani. Walikuwa wanacheza mbele ya Baka kwa kushoto, Dickson Job kwa kulia. Kwa hiyo kutoka wachezaji wanne ambao katikati alikuwepo pamoja na Mudathir Yahya Abbas na Salum Abubakar Shwaboy, mbele kukawa na wachezaji watatu. Katikati Mayele, kulia Kisinda, kushoto Musonda. Lakini kwenye kucheza sasa Nabi alikuwa amewadanganya USM Alger kwa sababu Mayele alitumika sasa kama nilivyosema kuwavuruga. Kivipi? Hakuwa yeye anayekuwa mbele kwa average position, yani nafasi ya wastani. Mayele hakuwa mbele, badala yake aliyekuwa mbele alikuwa ni Kennedy Musonda. Alitoka kushoto akaingia ndani na kuwa mbele ya Mayele.
Matokeo yake Mayele alishiriki sana kucheza pasi, lakini pia akawa tishio kwa USM Alger. Kivipi? Mechi nzima Yanga walishinda 1-0, lakini walipiga mashuti 7. Katika mashuti 7, matatu alilenga lango. Katika mashuti matatu, mmoja alipiga Mayele sawa sawa na wastani wa asilimia 33.333, tuseme ni 1/3, yani theluthi moja ya mashuti yote, kwa sababu si mashuti matatu kulenga lango, kapiga yeye moja. Lakini katika yale mashuti 7, Mayele alipiga mashuti 4 kati ya yale 7 ambayo Yanga waliyapiga kuelekea lango la USM Alger. Na siku hiyo akawa amegusa mpira mara 35. Katika mara 35 akatoa pasi 13. Katika pasi 13, 10 zilifika. Na ziliwafikia nani? Alimpigia Salum Abubakar Shwaboy pasi 4, alimpigia Mudathir Yahya Abbas pasi 2, alimpigia Juma Shaban pasi 2, alimpigia Kisinda pasi 1 na Lomalisa Mutambala pasi 1. Ni pasi 10 hizo zilifika kati ya 13 alizopiga kutokana na mipira 35 aliyogusa. Kwa hiyo alishiriki sana kuwavuruga pale kina au nilowataja walinzi wa USM Alger, kwa maana kina Zinedine Belaidi, kina Adem Alilet, kiungo wao Sama Chita na mabeki wa pembeni kina Haithem Lusif pamoja na Saad Redwan. Mwisho wa siku USM Alger wakajikuta wanafungwa pale kwenye fainali ambayo walijaa maelfu ya mashabiki ambao walikuwa ni wa kwao wenyewe wakiwa wanacheza nyumbani. Vurugu zote zilizofaa, lakini mwisho wa siku walijikuta wamefungwa bao 1-0 kwa sababu ya mbinu za Mwalimu Nabi akimtegemea Mayele kutoka katikati ya mstari wa uwanja eneo la kati kwenda kuwashambulia USM Alger. Na kwa siku hiyo Mayele, Yanga walipitisha mipira katikati kwa asilimia 18.7. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mayele alikuwa kwenye kiwango cha kuwasumbua vya kutosha walinzi wa USM Alger na kuwafanya washindwe kufanya ile inaitwa build up kwa usahihi kulielekea lango la Yanga. Mwisho wa siku Yanga wakashinda 1-0. Huyu ndo Mayele. Sasa mchezaji wa kaliba hii ambaye anakuwa top scorer michuano ya CAF ya kombe la shirikisho, top scorer ligi kuu Tanzania bara, ametoa pia pasi saidizi za mabao ligi kuu Tanzania bara 4, kombe la shirikisho 3, CAF kachangia mabao almost asilimia 59 mabao yote ya Yanga na kuifikisha fainali ikiwa ni rekodi. Mchezaji wa hivi kufuatiliwa fuatiliwa, mchezaji wa hivi ambaye urefu wake ni futi 5 inchi 11, amepungua inchi 1 kutimiza futi 6, si ajabu kufukuziwa na timu nyingine, na ndio maana amekuwa akitajwa tajwa. Ni juu ya Yanga tu wenyewe sasa kwa mwenye mchezaji wao, kama bila shaka biashara ikifika nzuri kuwavutia, sidhani kama yale atabaki, sidhani. Lakini huyu atakayetaka kuwanyang'anya Yanga, amini kufanya biashara na Yanga, bila shaka atalazimika ajipange sana kuwashawishi Rais Engineer Hersi, makamu wake nazungumzia Arafat Haji, CEO Mtine na kamati ya utendaji yote ya Yanga kuona kwamba mchezaji wao huyu aliwaletea mafanikio makubwa msimu huu, wamruhusu hatimaye wafanye nao biashara, aondoke katika kipindi ambacho amewatumikia vizuri sana. Lakini katika ulimwengu wa football yote yanawezekana, ni swala tu la biashara. Kwa mfano kama watu wanakuja na pesa nzuri, Yanga hawawezi wakakataa kwa vyovyote vile. Hata wakikataa, kuna wakati watashindwa tu watu wakija na fedha ya kutosha. Kumbuka kwa mfano hivi sasa tunazungumza mchezaji kama Lionel Messi, si ndio? Lionel Messi hapa tunapozungumza ametoka PSG ameenda Marekani. Hebu fikiria. Yaani ametoka katika miongoni mwa ligi tano bora barani Ulaya, kwa sababu ligi kuu ya Ufaransa ni ligi tano, ni ligi ya tano kwa ubora barani Ulaya. Namba 1 ni ligi kuu ya Uingereza, namba 2 ligi kuu ya Hispania, namba 3 ligi kuu ya Ujerumani, namba 4 ligi kuu ya Italia, namba 5 ligi kuu ya Ufaransa kwa mujibu wa UEFA, shirikisho la soka barani Ulaya. Lakini anatoka Messi anaenda Marekani. Kwa nini? Ni kwa sababu ya masuala ya kibiashara. Mpira wa miguu mwisho wa siku pia ni biashara. Hakuna biashara isiyoweza kufanyika kwa mchezaji yeyote kuhamishwa kutoka timu moja hadi nyingine, alimradi tu timu husika zimefikia makubaliano au timu inayomhitaji mchezaji husika inatoa fedha ambazo timu nyingine hata kama ikimng'ang'ania haiwezi kumng'ang'ania, kwa sababu fedha zikiwa nyingi za kutosha, hata mchezaji wenyewe inakuwa ngumu kumbakisha kwenye hiyo timu. Mifano iko mingi, nimetaja Messi yuko Marekani, lakini leo tunapozungumza Karim Benzema kaondoka Real Madrid kaenda Saudi Arabia, sio? Cristiano Ronaldo katoka Manchester United kenda Saudi Arabia, si ndio? Sio hivyo tu, wapo wengi, umeshaona eh? Sasa katika mazingira kama hayo inawezekana huyu Mayele anatajwa tajwa kwa sababu ameonyesha kiwango bora. Haitashangaza kama kutatokea watu ambao wataweza kuendana na terms na masharti na kiwango ambacho Yanga watakihitaji, mwisho wa siku waweze kumchukua. Na wakifanya hivyo, maana yake Yanga watapata nguvu pengine kwa namna chanya kwamba Waweze kupata mchezaji kama yeye au hata kuzidi, kwa sababu kabla hapo, kwani nani alijua kama kuna Mayele ambaye ataweza kufanya kiwango hiki? Kwa sababu tukumbushane, hata mwanzo wa msimu mchezaji aliyokuwa anatajwa kama kinara wa ushambuliaji ndani ya Yanga hakuwa Mayele, alikuwa Heritier Makambo. Alafu Mayele alikuwa anafikiriwa kama vile atakuja kuwa backup striker, mshambuliaji msaidizi wa Makambo, lakini kinyume chake Mayele amekuwa kwenye kiwango bora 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 sana. Sasa kwenye football maana yake hayo yanatokea. Bwana Sisco na watazamaji wako, hapa nimejaribu kueleza kwa nini Mayele anatajwa tajwa kama ambavyo wachezaji wengine nyota siku zote huwa wanatajwa tajwa. Kwani tunasahau kwamba wachezaji wazuri huwa wanatajwa tajwa. Wakati mwingine wanatajwa hata kwa tetesi tu, hakuna hata ukweli, lakini wakati mwingine ni kweli. Watu wakifika wanachukua. Neymar, nakumbushia tu mara nyingine tena, alipokuwa Barcelona, Barcelona hawakuwa tayari kumwachia Neymar, lakini buyout clause yake, yani fedha za kuweza kumchukua na kumtoa zilikuwa nyingi sana kwa mujibu wa Barcelona wakati huo, wakati wanaiset, wakati wakiingia mkataba na Neymar. Lakini mwisho wa siku PSG wakafikia hilo dau wakamchukua. Barcelona wataki wasitaki, ikabidi wakampoteza Neymar. Inatokea, biashara huwa inafanyika, lakini kwa Mayele kutajwa tajwa kama ilivyo wachezaji wengine kadhaa kwenye ligi kuu waliofanya vizuri msimu huu ni kitu ambacho sio cha ajabu katika football. Nadhani ndo maelezo sahihi kadiri ya mimi na ufahamu wangu kuhusiana na kwa nini Mayele amekuwa akitajwa tajwa sana, kwa sababu amewezesha Yanga kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo tena kwa kiwango cha ufanisi cha rekodi, kwa sababu Yanga wamemaliza na pointi 78 kati ya 90 za mechi 30 kwenye ligi kuu, kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.6666, around asilimia 87, ambao ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia yeye naye ni miongoni mwa wale walioisaidia Yanga imetwaa tena kwa mara ya pili mfululizo kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia ni yeye Mayele ameisaidia Yanga kama walivyo wachezaji wenzake kutwaa ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Lakini pia ukichanganya mechi zote za ligi kuu Tanzania bara msimu huu na msimu uliopita, Mayele na wenzake wamewezesha Yanga katika mechi 60 za ligi kuu, kwa maana msimu uliopita na msimu huu, kushinda mechi 47, kutoa sare mechi 11, kupoteza mechi 2 tu, na kama ni pointi kuvuna 152 kati ya 180 kwa mechi hizo 60 ukichanganya ni msimu huu na msimu uliopita, sawa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 84.4444. Na msimu uliopita alikuwa mfungaji bora namba 2 akiwa amefunga mabao 16, akiwa nyuma ya mfungaji bora George Mpole alikuwa na mabao 17. Msimu huu anafunga tena mabao 17, sasa anakuwa mfungaji bora. Maana yake anadumisha kiwango, anazidi kuwa bora kadri siku zinavyokwenda. Mchezaji wa hivi kwa nini asitajwe, asihusishwe na masuala ya uhamisho kwenda timu mbalimbali duniani? Mayele na wenzake kwa kiwango chake bora wakaiwezesha Yanga kupiga pasi nyingi mno katika michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, yaani kulinganisha na washindani wao. Kwa mfano katika mechi hizo 12 za zile za kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, Yanga kwa ujumla walipiga pasi 4875. Wana fainali wenzao, hapa namaanisha USM Alger, ambao ndo wakaja wakatoa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini, wao walipiga pasi 4012. Hebu tazama tofauti, pasi 4875 za Yanga linganisha na pasi 4012 za USM Alger. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Mayele alivyoshirikiana na wenzake kuifanya Yanga sio tu ifanye vizuri sana katika michuano hii kwa kufunga mabao na kupata pointi zilizostahili, lakini pia kuna nyakati katika baadhi ya mechi waliupiga mwingi mno na kuwa dominant, kuwa wao ndio watawala wa mechi katika mechi nyingi kwenye msimu. Lakini sio hilo tu, wakaweka rekodi pia ya kupata matokeo bora sana ugenini kulinganisha na timu nyingine. Yanga katika mechi 6 za ugenini, yani kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, mechi 6 wameshinda 4, wametoa sare 1, wamefungwa 1. Matokeo yake wakawa na kiwango cha ufanisi cha takriban asilimia 72.2222, around asilimia 72. Kwa kukumbushia, walifungwa dhidi ya US Monastir 2-0, sawa, wakatoa 1-1 dhidi ya Real Bamako. Hapa nazungumzia mechi za ugenini tu. Wakashinda 1-0 dhidi ya tpmazembe kule Lubumbashi, lakini wakashinda 2-0 dhidi ya Rivers United kule Nigeria, wakashinda 2-1 dhidi ya Marumo Gallants katika mechi ya nusu finali kule uwanja wa Royal Bafokeng kule Afrika Kusini, wakashinda 1-0 dhidi ya USM Alger katika mechi ya pili ya marudiano ya fainali. Kwa hiyo unakuta Mayele alikuwa kwenye kiwango bora akiwa ameungana na wenzake kuifanya Yanga iwe bora katika mashindano haya ya kombe la shirikisho msimu huu, lakini pia ligi kuu Tanzania bara.
Yes, hakika ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke kwa uchambuzi mzuri kweli kweli. Hakika umezungumza vitu ambavyo tumepata kuelewa. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Nifuata pia Instagram kwa jina la Cisco J_5, Ramadhani_Mbwaduke pia anapatikana hivyo mwamba kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram. Yes, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.